Abria waliokua wanasafiri kutoka Mpanda mkoani Katavi kwenda wilayani Kasulu mkoani Kigoma wamenusurika kifo baada ya basi la kampuni la Adventure lenye namba za usajili T.186 AKX walilokuwa wamepanda kupata ajali na kupinduka katika mlima wa Kamba karibu na mto Malagarasi, ikiwa ni takribani kilomita 2 kufika Uvinza mjini. Ayo TV na millardayo.com tumezungumza na mashuhuda wa tukio hilo la ajali ambalo limetokea majira ya saa 4 asubuhi ya leo. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi. Naitwa Mika Ndaba na ripoti ya Dreams TZA Uvinza, Kigoma.
Mimi kwa majina naitwa Victor Moshi na ni maarufu kwa jina la Bongomani. Mimi nilikuwepo hapo juu na kata kuni kidogo, nikasikia mungurumo wa gari hapa kop. Unaona, baada ya kusikia mungurumo wa gari umelia, watu wakaanza kupiga kelele. Mimi nikawa nimeondoka na shoka na kimbia na kuja hapa. Nilivyofika hapa nikakuta hii gari imeanguka na watu wako ndani humo. Basi tukaanza kufanya mpango wa kutoa watu sasa. Tukaanza kuwapitisha kwenye madirisha, tunapitisha kwenye madirisha, tunapitisha kwenye madirisha, unaona. Baadaye tukanani hii, wengine walikuwa hapa. Tukaona kwamba hapa inatakiwa tubomoe hapa ili watu waweze kutoka. Ndio hii tukaa tumebomoa hapa na shoka. Baada ya kubomoa hapa na shoka, watu wakaanza kutoka. Tulivyoingia ndani tukamkuta konda amekandamizwa na chuma, maana alikuwa site ya mlango. Kwa hiyo amekandamizwa na chuma, miguu yote imekandamizwa kabisa. Unaona, jinsi ya kumtoa haiwezekani. Ikabidi tukaanza kuchimba sasa. Tumechimba chimba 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 mpaka tukaa tumepata sehemu ambayo jeki inaweza ikakaa. Baada ya kupatikana ile sehemu ambayo jeki inaweza ikakaa, unaona, ndio tukaanza kuinua sasa. Wakapiga jeki, wakapiga jeki, wakapiga jeki, wakapiga jeki. Baada ya kupiga jeki kainuka kwamba hapa tunaweza tukamchomoa. Unaona? Ndio tukawa tunani hii, baada ya kuwa imepanda juu ndio tukawa tumemchomoa, na naona na damu hizo hapa bado zipo. Ndio tukawa tumemchomoa. Baada ya kumchomoa, ina maana miguu zote zimekatika zote. Unaona? Ndio tukawa tumemtoa, tukamfunga.
Kwa jina naitwa Matendo Uganya Ngalama. Gari imeleta shida baada ya kuwa breki zilikataa toka mwanzo, lakini sasa baadaye dereva hakusema. Baada ya kuwa hakusema, tumekuja hapo hapo nyuma kidogo, breki tena zikakataa, akapitia geti. Alivyopitia geti kaleta mgogoro kidogo, alivyoleta mgogoro kidogo, abiria wengine wala hakujua kilichokuwa kinaendelea. Sasa baadaye mgogoro kaisha, tukaja. Tulivyokuja huku tukashtukia sasa dereva konda mwenyewe huyu aliyeumia akasema hii gari bali na shida bana, breki zimekataa. Sasa alivyosema hivyo, baadaye akawa amefungua mlango. Alivyofungua mlango, tukaanza kusikia dereva, baadhi ya watu wanasema mbona anaingiza gari inakataa. Baadaye sasa ikawa imetoka sasa kwa spidi sasa. Sasa ilivyotoka kwa spidi, dereva sasa ndo kawa sasa mihamishi, kawa imegonga gema hapo pembeni. Ndo sasa kaihamisha sasa. Alivyotaka kuihamisha kwenda mlimani, ndo sasa kagaragara kuja barabarani hapo.
Okay, na wewe ulikuwa ni mmoja wa abiria mlikuwa mnasafiri kutoka wapi?
Na mimi nilikuwa ni mmoja wa abiria.
Ulikuwa unasafiri kutoka wapi?
Nilikuwa nasafiri kutoka Mpanda kwenda Kasulu.
Kwa jina naitwa Damas John Mayuto, mkazi wa Uvinza.
Mhm.
Ina maana mimi nilikuwa nimepanda kazini kwenye kazi zangu hapa, kwa bahati nzuri nikakuta gari imeanguka hapa. Kweli majeruhi walikuwepo, lakini hamna mtu aliyekufa.